Good evening and thanks for watching CMTV. As usual at this time, Your Take takes the airwaves, and tonight I have also women in the house. This has been episodes for women, and that is why we want change in the leadership of this country. Remember, this comes to you live from Hotel Goshen here in Eldoret, and I'm Marius Kemboi. And tonight I have Honorable Dorcas Kemboi, who is going for an MCA seat in Kapsoya Ward, that is in Ainabkoi constituency, Uasin Gishu County. Next to her, we have Honorable Pamela Raunga. It's not the first time for her to be here. She is here yet again. She is eyeing MCA seat, Kiplombe Ward, that is in Turbo constituency, Uasin Gishu County. And of course, Honorable Antonina Makoba is eyeing Kimumu seat. It is not her first time. The famous known name is Aush, as she is speaking. This is in Moiben constituency, that is within Uasin Gishu County. Karibuni sana waheshimiwa for this program. And of course, it is your second time, so I believe Mheshimiwa Kemboi, you will get enough time to explain yourself. And for the benefit of those who don't know you, maybe you can just have a minute to introduce yourself. Karibu.
Thank you.
Yeah.
Oh, mi ndio naitwa Dorcas Chebet Kemboi. Nilizaliwa Kesses, Kaplelach Village, hiyo side ya Uasin Gishu East. And then thereafter we moved to our ancestral land, which is Kapsengere, ambapo I went through my primary education and then later on joined Kisumu Girls for my O level, Kisumu Girls High School in Kisumu. And then after that, I proceeded to Cambridge College for secretariat. And then I completed. I joined some firm called the Copycats in Nairobi. I worked for some few months as a casual. And then that is when I realized that this is not a place for me. I wanted to work with the people. That's when I decided to come outside here and started entrepreneurship. And I've worked with so many people. Me and other members, we've founded very many organizations, SACCO societies for the MSE sectors, of which I'm happy to be with the people. And I've realized just to move a notch higher, I have to join politics. So that to see I've attained my
You're working now, you want now really to work with the people for the people. And of course, this is you, all of you are eyeing the MCA seat in your respective wards. Let me begin with you, Mheshimiwa Makoba. This basic education, it is a function of the county government. And what is your plan for the people of Kimumu? And of course, that will be a legislation that will affect the entire Uasin Gishu County.
Thank you, Mr. Kemboi. Can you please repeat the question?
I'm asking about the basic education, that is the early childhood education. It is a function of the county government, and that is what you're going to put in. Anything you put in, it will be under legislation, and it will, of course, affect the entire Uasin Gishu County. And I'm asking that, what are you planning for this basic education?
What we are planning for the basic education in Uasin Gishu County as a whole is because we want our kids to, as we nurture the nini, the foundation of our kids, it will really help them nini, mature very well, and then it will empower, we can also empower our kids in an early stage so that they can be their own, they can provide their own.
Exactly. You know, that is the basic of everything, because even the president, everybody gets foundation from the ECDE. That is, and that is why I'm much concerned, because even me, I'm a product of that class.
And then the best thing we can do is to educate these teachers for the ECD, the ECD teachers, so that the kids can get the best foundation ever. Because when we educate a child, we will make our future very easy.
And of course, Mheshimiwa Pamela, on education, what plans do you have? And of course, I want you to give it the touch of legislation that will be an achievement to the entire county.
Thank you, Mr. Kemboi. As you have heard, I'm Pamela Raunga Tinaili, vying for MCA in Kiplombe. And I think the best thing I can do, I think I'll use the both languages, Kiswahili and English. Yeah, because I want my people.
Majority of our audience are familiar to Swahili.
Correct, correct. Because I want somebody from Tanzania to understand what I'm talking about education. I personally, kama Pamela, niliweza kuwa touched na education because education ndio foundation of the nation. Kama mtu hana elimu, hakuna penye atafika. Na ninashukuru sana kwa juzi, mkutano ya juzi, wakati nilikuwa hapa last time, niliongea kwa manifesto yangu, ningelipenda watoto wakuwe educated. Because once you have educated the nation, unajua the foundation is correct. Na nikakuja kugundua kwamba kitu kabisa yenye ilifanya nikuje nisimame na niseme nisaidie watu wetu, nilikuja kugundua kwamba kuna pesa serikali ina release specially ya kusaidia watoto ya kusoma. Unakuta mtoto amefanya mzuri, lakini mahitaji ya mzazi haifikii yeye kumpeleka mbele. Na tusipofanya hivyo, nakuta kwamba Kenya itakuja kuangamia because education is the key. So ninashukuru Mungu kwa sababu wakati nilisimama na hiyo kitu, haikukuwa ni Pamela peke yake. Juzi tulipokuwa na mkutano, governor aliweza kufanya kukutana na several tribes in Uasin Gishu County. Na nikaona kabisa hiyo kitu education imekuwa ikinikera, nikitaka kuuliza ni nini ina happen haswa kwa county. Unakuta pesa zimetoka ni bursaries na hazifikii kwa wale watu wenyewe. Mkifika kwa kiwanja unakuta wanaandika yes or no. Kumbe yes zinaandikiwa kwa nyumba na no zinakuja kuandikiwa kwa kiwanja. So wakati nilitaka kujua kindani, nikauliza Mheshimiwa Governor Mandago, kumuuliza haswa kabisa hii pesa inaenda wapi. Ninashukuru kwa sababu that time nilikuta open up na nikajisikia niko mahali pazuri pa kuweza kusimamia education, nilikuta watoto wetu wanasimama. Surprising, Bwana Kemboi, nilikuta kwamba mwaka ya kwanza, muhula, mwaka ya kwanza, hii county ilitoa 3 million kwa kila ward ya education.
That is the first
The first financial year, million, 2013, 2014 ilikuwa 3 million, 3 million.
2013,
Mr. Kemboi, another the next 2 years wakatoa 4.5, 4.5. Ukicalculate, hata kama wewe ni mama mwenye unauza mboga hujui hesabu, kwa milioni 3 ukipea mwanafunzi shilingi 10,000, utapea wanafunzi 300. Na 300 students, hata ukipanga mawe 300 hapo chini, itaonekana. So imefika mahali nimekuwa nikitembea kwa hizo ofisi saa ile wanapeana hata kwa kiwanja, unakuta pesa yenye inapeanwa maybe upande unakuta ni 2.8 million or 2 million, unashangaa pesa ingine inaenda wapi? So my desire was, nikipatiwa nafasi ya Kiplombe Ward as a woman, na nikijua ile chenye education inaweza fanya and where I have passed through, ndo nikafika penye nimefika. Nakwambia milioni 3 ukipea kila mwanafunzi shilingi 10,000, utapea wanafunzi 300. Na hiyo pesa hakuna penye inakatwa. So nikakuja kugundua kwamba kwa uongozi, especially yenye imekuwa ya wanaume, hawajawahi tupatia clearance hiyo pesa inaenda wapi. Na nikakuja kugundua through education kama hakuna, kuna kumbe chances zenye county government inapeana 20 students RVTI, ambapo watoto wapate elimu. Tukakuta, tukauliza the sitting mwenye alikuwa atuambie tu hata students wawili wenye waliweza kubenefit na hiyo pesa wakapata free education sponsorship. Hakuna, hatukuonyesha hata mmoja. So kama mama nikipewa wakati, hiyo pesa ni ya wananchi, mi naenda kutumia wananchi. We want to empower our boys and our girls to make sure the future lies on their hands. Nitakuja na hiyo pesa nirudishe kwa ground because mi ni mtumishi wa watu. Tukuje chini tucalculate, tuhakikishe kila mtoto amepata elimu na kila mtoto anastahili kutumikia hiyo pesa na kupata hiyo sponsorship, because wakati wa wazee iliisha. Surely ukipewa pesa kama unaenda kufanyia nini? So ninashukuru kwa sababu that was my desire, it was kwa manifesto yangu kwamba education should be the first thing I'm going to fight for it. Na nimejua ya kwamba nikiingia pale nikipewa nafasi, mimi si muoga na mimi ni mtu wa kusema na kutenda. Na ninashukuru Mungu kwa sababu wakati nilipoongea, Mheshimiwa Governor alisimama na aka open up, akaonyesha ya kwamba pesa inatoka na kuna mahali inaenda. Mr. Kemboi, wacha nifike, nikirudi hata upande wakati nilisema mambo ya clean water, I'll explain because nimepata nikajua kumbe my desire, I'm on the right track.
I like that. Mheshimiwa Kemboi, this basic education, of course, tumesikia iko kwa roho yake. What are you planning for this?
Thank you, Mr. Kemboi, and thank you for that question. It's a question that I've been longing to be asked in the public so that I can also view my points.
You have now the opportunity.
Thank you, and I also thank the CMTV. Now, in my ward, Kapsoya ward is completely, completely, completely different from the rest because the approach that the people have given towards education ndio ime destroy the education itself. You remember sometimes back in about 5, 6 years ago, Eldoret Municipality primaries used to be ranked the best in the republic.
Yes.
But now, all of a sudden, it has just dropped. Why? Because of the management, because of the relationship, because of Parents Teachers Association, because there is not that existence cohesion, that working atmosphere amongst the parents, the teachers and the students themselves. Yeah? Kuna ile kitu imeingia tu, yani, mwae biik, kimache biik cho. You see, it's either our people, the rest can go to hell.
Oh,
Unaona? Sasa hiyo imedestroy kabisa, kwa sababu each and everybody has got a natural talent. A teacher is born a teacher. You cannot make a farmer a teacher.
And even they retire, they still be teachers.
And you cannot,
You know, my father is a retired teacher.
Yes.
And always he tells us, "I'm always a teacher.
Yes.
I'm home, but I'm a teacher." Yeah.
You see, so you also know. And you see, in our primary, which is a childhood education system, actually, all over the country, not only in Kapsoya, that is where education starts. And that in my ward, you'll find that those teachers are not given actually that working atmosphere. And if they are given, actually they are not teachers in their mind. Some of them are farmers. Unapata mtu leo ako shuleni, kesho ameenda shambani kuangalia ngano yake, mahindi yake, sasa atakuwa shule saa ngapi? Unaona, tuko na misplaced priorities. You see? So I've seen, I as a parent, and also as having children in the same same schools, have to invest in decision making and also put forward what we call inclusivity with the people, with the environment, the different people who are living there in decision making when it comes to maybe the making of the timetable, which is crucial, the making of extracurricular in education, which is also crucial, and even providing that, for example, mwalimu mwenye anafundisha subject yake vizuri, kwa nini pia asichungwe vizuri? Apewe vitu zingine yenye inafurahisha, so that tunammotisha. You see, hiyo haiexist and it used to be there. So I want to bring the education of our children to where it used to be sometimes back.
That's great. You've talked about cohesion, and I want us to talk about that because that one leads us to tribalism, and that is what we've recently witnessed in Uasin Gishu County, especially during campaigns. And as leaders, you need to give a touch on that. What are you planning to make sure that people live in peace and harmony?
Yes, first, in Kapsoya Ward or the entire Ainabkoi constituency, we are blessed to be having more than 50 sub-tribes existing there. Apart from our own 42, we have the Sudanese. Yes, we have the Sudanese. And within the Sudanese themselves, there are also some sub-tribes. Yeah, we have the Tanzanians around Kona Ndogo there, and the other sides of Ilula, and coming down towards Moi Girls and the Juniorate. Yeah? We also have some Nigerians living in Kapsoya. So we are actually vast, you know.
You're over 50. Yeah, Kenyans, we are talking of 43. 40. Kapsoya, you are talking of 50.
Yes.
That's great.
And I've realized that all these sub-tribes, with them, have got different approaches towards development. And if we include them in our decision making, actually we'll make steps ahead of other in constituency in the entire Uasin Gishu. Yeah, they've got rich decisions, rich approaches towards issues. You see? Yeah, if we include them, you know, we should not exclude them. For example, let me just give an example of what I actually bumped into. I was talking to some Sudanese. I found them making these ladies' fingers. Kuna mimea ambayo inaitwa ladies' fingers. Wanatengeneza mingi, wameanika hapo nje kabisa. Nikauliza Akol, she was called Akol, the lady was called Akol. Nikauliza, "Hizi ni za nini?" Akasema, "Hii ni chakula." Nikamuuliza, "Hii mingi yote unafanyia nini?" Akaniambia, "Tunatengeneza hivi so that tunakausha and then tunapelekea our brothers who are residing in America." I looked at that as a business opportunity. These are the things we can plant locally and And export. Na tuko na airport karibu na sisi. So supposing we invest in this plant, I mean, in cultivating this plant within our area. And I even took some, wanaitaje, mbegu, nikapanda na nikaona actually ili sprout na ikamea. So in other words, our environment is suitable for the production of the same crop, and we can produce in mass and export. So you see, the Sudanese themselves have come with a great idea of investing in our country and do the export, and that's what we need. Yeah.
Mheshimiwa Antonina, watu kuishi pamoja unapanga vipi? Tumalize ukabila na haya mambo yote.
Thank you, Mr. Kemboi. As you know, in Uasin Gishu County, this is a cosmopolitan area. So when we talk about job creation, we are talking about business people, we are talking about anybody who is living in Uasin Gishu County. Especially as me personally, I'm a business person. I'm a dressmaker by profession.
And you do to everybody, regardless of the race, the tribe.
Yes. And then when we start making this tribalism, like sasa tuseme hii kabila tuiweke hivi, hii mara tuibague hivi, then how will I get those clients? How will we serve the people of Uasin Gishu when kama tumeweka hizo mipaka katikati? We must also make sure that in Uasin Gishu we make that environment to be very friendly so that everybody can be accommodated. For example, when we come in my area in Kimumu Ward, we have a place called this area called Jua Kali area, whereby we do business, and in that area, everybody and these young boys have a lot of nini, a lot of talents, whereby they do their business there, in their Jua Kali areas. For example, kuna wale panel beaters, kuna wale mechanics, kuna wale tailors, kuna hotels pale, whereby from that nini, from that perspective, you can see kuna a lot of job creation. So hii maneno ya ukabila tuhakikishe tumeitoa kabisa. When I'll be given this opportunity, I'll make sure everything will be on a very equal platform.
Mheshimiwa Pamela, on cohesion. Najua watu wa Kiplombe ni wengi sana, kabila tofauti. Unapanga vipi?
Hakuna kitu yenye napanga, but mi ninajua Kiplombe ward tumekaa different tribes, eh? We have everybody involved in Kiplombe ward. But what I know, we have been living in peace. In Kiplombe ward hatujawahi kuwa na any problems. Hata the other election tulikuwa na very peaceful. So what I believe, tukiendelea hivyo, hata mimi nikivie, I'm vying in Kiplombe nikijua mimi ni mkaaji wa Kiplombe, nimeishi Kiplombe for a long time. Na hata ukiangalia mzuri, ward ya Kiplombe imekuanga ward ya tribes za nje ya non-Kalenjins. Na wote hata Wakalenjin wamekuwa wakitupigia kura, hawajawahi kutubagua na kusema, "Oh, huyu ni Mkale, huyu ni Mluhya, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkikuyu." Hakuna. Kuna siku Mkikuyu amekuwa MCA hapo, kuna Mluhya amekuwa, kuna Mjaluo amekuwa. So hiyo ward ya Kiplombe imekuwa ward yenye watu tumeishi kwa amani. And for now we are still praying. People from Kiplombe, wacha tuonane tu kama ni ndugu na dada, kama ni mama na mtoto. Mimi ninaomba kura mpaka ninaenda Chebarus. Wananikaribisha kama mkaaji wa Kiplombe, hawaangalii tribe. So for now mimi ningelipenda kusema mambo ya amani, tutaweka amani kwa sababu mimi mmoja nikiwa Mluhya, tumeishi na Wanandi for 24 years. Sisi tumekuwa tukitingisha jogoo, jogoo, jogoo mpaka we have been the last people kujua kumbe jogoo ilitoka. Na saa hizi mimi nimesimama na chama ya amani ambapo ni Amani National Congress, chama ya Uncle Musalia Mudavadi. So hatujawahi kuwa na problem na Kiplombe. Mambo ya ukabila sisi hatujui.
I like that. And before we go for the break, I want each one of you to have like 30 seconds to speak about drainage in your respective jurisdictions. Acha nianze na Mheshimiwa Kemboi.
In Kapsoya, you'll find that the geographical topography of Kapsoya is somehow slanting. Yeah, ni kama tuko kwa mlima. Sasa tumebarikiwa kupata ile systematic drainage, yaani maji yenyewe inaenda na gravity. Lakini sasa ukiangalia tena vile nyumba zimejengwa, zimejengwa across like this. Sasa zile nyumba, hizo nyumba ndio zina block nini?
Zinazuia tena.
Yeah.
Sasa mimi ningesema ya kwamba kwa Kapsoya Estate, ile kitu tunahitaji kuinvest ndani ni kuhakikisha tumefungua hizo ma drainage system yenye itapitisha maji kivyake, sio lazima ikuwe channeled. And then utapata area kama Kapsuswa na ukielekea mpaka Ilula Primary, huko mvua ikinyesha maji ina stagnate. Sasa nilikuwa nafikiria if we can have a way, and I believe that nikichaguliwa kama MCA, that's one of the things that I'll be working for, tuchimbe kitu kama dam so that isubstitute ile dam yenye iko Cheboin. Unaona? Alafu so that we can harvest this water as we happen to have them naturally, other than saa zile mvua iko maji iko, mvua ikiisha maji hakuna.
Sawa sawa. Drainage.
Mambo na drainage in Kiplombe Ward imetusumbua kweli, kwa sababu kuna especially like Mwanzo, kama umekaa Mwanzo wakati wa mvua, kama hakuna mvua hivyo unaweza kuta Mwanzo ni mzuri sana. Sehemu ya kutoka Pemugi ndio kuje Mwanzo stage, kuna mahali nyumba zilijengwa na zikajengwa mahali penye drainage ingekuwa inapitia ikienda. So those people wenye walikuwa wanatengeneza barabara hawakuonyesha maji penye inaenda. For sure it is a problem. Kuna wakati mvua ikinyesha tu kidogo hivi maji inajaa na inakuwa budalangi. So magari haziwezi pita, watu hawezi pita, inajaa na inafunika. For me, nikipewa nafasi, the first thing ya kufanya kwanza ni hiyo drainage, kwa sababu once hiyo maji imesimama, pia health inakuwa problem. Mosquito zinazaliwa pale, ndio wakati malaria inapatikana kwa wingi. So nikipewa chance, hizo ndio vitu nitakana tuangalie tu. Unakuta sewages, as I'm talking now, nimepigiwa simu jana, Mwanzo imeblast. So sewage imepasuka and I'm working on it so that najaribu kupigia watu Eldowas, wamekuwa wakinisaidia. Uzuri ni kwamba nikipiga simu, wakiona simu yangu, wamekuwa wakikuja wakireact faster, wanakuja wanajaribu kufungua, ni kwa ajili mvua ikinyesha inakuwa problem. So I think that will be my first problem yenye nitaenda, my first thing nitaenda nifike huko nijaribu kusort out, because I've been crying kila wakati nikisema na sikuona mtu wa kusimama. Lakini nikipewa nafasi saa hii, that is my duty ya kwenda kuangalia vitu yenye nimekuwa nikipiga nduru nikisema drainage iko shida, because I know where the problem is. I have identified where the problem is. So I'm the right person to be elected so that hizo problem nimekuwa nikilia for all these years. Almost for 15 years tumesumbukana, nimekuwa kwa uongozi ya mkono ya mtu mmoja. So for those 15 years, I don't think, Mr. Kemboi, hata kama ni kulia kila siku mtoto wako analia, hutapenda mpaka ujaribu kutimiza hiyo. We have been crying the same thing, the same thing, the same thing. Ndio unaona kabisa nikiweka kwa manifesto yangu ni vitu yenye nimekuwa nikiona nikiweka, those will be the first thing ya kuangalia drainage tutafanya namna gani, problem ya sewages. Nimehangaika na sewage kuanzia store ya makaa kwenda Bakon. Imekuwa mvua ikinyesha ni problem, ina burst kila wakati. So because ni problem na nime-identify, nikipewa nafasi, ndio vitu nitafanya.
Sawa, sawa, sawa. You touch on drainage. I can see my director is on my toes that we need to go for a break.
Okay, thank you, thank you, Mr. Kemboi. I'll talk very fast. In Kimumu Ward, when we talk about drainage, drainage is caused by nini? Hii maneno ya tuseme nini, makaratasi ama hizi Pampers za watoto, garbage disposal. Kwa sababu wakati yenye wamama wanatumia hizi Pampers, wanazitupa ovyo ovyo, zina block the drainage system. Sasa hiyo imeleta shida kubwa sana, especially when I look at nini, Chebarus area, Chebarus Primary. Pale hata kukinyesha hivi, hakuna vile watu wanatembea. I really feel very bitter because hata pia wenye wali plan hiyo area hawakuweka the drainage system. Sasa nikipewa that chance, me as Antonina Makoba, vying for MCA seat in Kimumu Ward, nikipewa that chance, nita make sure in that area, first of all, the first 100 days, ni make sure the drainage system zifunguliwe those areas so that at least to, and then we educate our mamas so that hizo kutupatupa those garbages anyhowly ndio ina block those drainage system. Thank you.
I like that. I see my director is just seriously on my toes that we need to be taking a short break. Remember, this comes to you live from Hotel Goshen here in Eldoret, and this is Your Take. We have women in the house. We are taking a short break. We'll be back shortly. Don't move away.